Klabu ya soka ya Simba kutoka Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi, wamedhamiria kabisa kuhakikisha wanafanya usajili bora kwa msimu huu wa mwaka 2022-2023 unaokwenda kuanza ifikapo mwezi Septemba mwaka huu kulingana na ratiba za ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ambapo mpaka sasa imebakiza michezo mitano bado kumalizika, huku bingwa akiwa anatarajiwa kuwa ni timu ya Dar es Salaam Young Africans. Simba kwa kulithibitisha hilo ipo mbioni kabisa kuhakikisha ina msajili mchezaji wa timu ya taifa la Tanzania na timu ya Geita Gold George Amani Mpole ambaye ni mzaliwa wa Mbeya, akiwa amechezea timu ya Geita Gold na kufanikiwa kufunga jumla ya magoli 14 kwa msimu wa mwaka 2021-22, sawa sawa na Fiston Kalala Mayele ambaye ni striker wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Na nikinukuu katika chanzo cha kuaminika ambalo ni gazeti la The Champions ambalo limeweza kuripoti viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba ambao wamethibitisha kusajiliwa kwa mchezaji huyo ambaye atatambulishwa hivi karibuni. Na nikianza na kichwa cha habari ambacho kiliweza kuandikwa katika gazeti la Champions, kampuni ya Global Publisher inasema Simba yafanya umafia kwa Yanga, Yanga kupokea striker wa mabao, apokea ofa nono. Umafia ndivyo tutaweza kusema baada ya mabosi wa Simba kumfuata mshambuliaji wa Geita Gold FC George Mpole na kutangaza ofa nono ili asaini Msimbazi. Inaelezwa kuwa Yanga ndio ilikuwa ya kwanza kuonyesha nia ya kumuhitaji saini ya mshambuliaji huyo ambaye anachuana kuwania ufungaji bora na Mkongomani Fiston Mayele, wote wenye mabao 14. Mpole ni kati ya washambuliaji wazawa walionyesha kiwango bora kwa msimu huu, ambaye juzi aliifungia Stars bao la kuongoza katika kuwania kufuzu AFCON waliocheza dhidi ya Niger ugenini. Mchezo huo umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Mpole amekuwa na nafasi nzuri akiwa na jumla ya mabao 14 hadi sasa. Taarifa ambazo imezipata Champion Jumatano, Simba imemfuata kimya kimya mshambuliaji huyo kwa ajili ya kuanza mazungumzo na kupata saini ya star huyo wa timu ya Geita Gold inayofundishwa na mzawa Fred Minziro. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mshambuliaji huyo bado hajachukua maamuzi ya wapi atakwenda katika timu hizi mbili katika msimu ujao. Aliongeza kuwa mazungumzo yanakwenda vizuri kati ya mshambuliaji huyo na timu hizi mbili kubwa hapa nchini zenye ushawishi mkubwa wa usajili ambazo wachezaji wengi wanatamani kuzichezea. Nikinukuu maneno yake anasema, tunafahamu tuna ushindani mkubwa katika usajili wa wachezaji ndani na nje ya nchi, lakini kama Simba hatufanyi papara zaidi, tutajipanga vyema kuhakikisha tunafanikisha mahitaji ya wachezaji tunawahitaji. Mpole tupo katika mazungumzo kwa ajili ya kumsajili kama mipango ya usajili ikenda vizuri, kwani ni moja kati ya washambuliaji wazawa waliokuwepo kwenye kiwango bora kwa msimu huu. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdalla Try Again hivi karibuni alizungumzia usajili na kusema, usajili wetu utafanywa na kocha wetu mpya atakayekuja kufundisha timu kwa msimu ujao. Usajili wetu hautakuwa na kelele nyingi kama ilivyokuwa kwa hao wenzetu. Sisi usajili wetu ukikamilika haraka tutaweka wazi. Hiyo ni story ambayo imeweza kuandikwa na Wilbert Molandi pamoja na Musa Mateja ambao ni waandishi wa habari kutoka kampuni ya Global Publishers. Sasa nikikupa takwimu kidogo kulingana na George Amani Mpole, ni raia wa Tanzania ambaye anacheza katika position ya forward, nikimaanisha nambari 9, mshambuliaji wa kati kabisa. Na takwimu nyingine ambazo zinaweza kuthibitisha hili ni kwamba ni mchezaji ambaye amecheza vilabu mbalimbali, nikianzia Mbeya Day, amecheza Kimondo SC ya kule Mbeya, ya kule Mbozi kwa mwaka 2015 2016, amecheza timu ya Majimaji, amecheza Rili ya Nakonde FC, amecheza Mbeya City kwa msimu wa mwaka 2017 2018, amecheza Geita Gold FC tangu mwaka 2019 hadi hivi sasa ambako kiwango chake kikubwa kimeweza kung'aa na ameweza kuitwa katika klabu ya timu ya na ameweza kuitwa katika timu ya taifa akicheza katika friendly mechi mbili na tayari ana goli moja, na katika michuano ya kufuzu qualification ya AFCON ameweza kufuzu kufunga goli moja ambalo lilifunga juzi dhidi ya Niger.
Hiyo hapo ndo takwimu chache za George Amani Mpole ambaye ni mzaliwa wa Mbeya akiwa amezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1993 akiwa na jumla ya umri wa miaka 29. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini, uniambie kwamba George Amani Mpole itakuwa ni usajili mkubwa katika timu ya Simba Sport. Usisahau hii ni Mtika Sport, endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.